Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamis ya Mei 24 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo, na msomaji wako ni mimi David Moses. Mbunge Bunda Mjini kwa tiketi ya Chadema Ester Bulaya amesema serikali ya awamu ya tano tangu ilipoingia madarakani Novemba 2015 imelifanya shirika la umeme Tanzania TANESCO kushindwa kujiendesha kwa faida, hivyo akataka ligawanywe. Bulaya ameyasema haya alipokuwa akichangia bajeti ya Wizara ya Nishati kwa mwaka wa fedha 2018-2019 leo Mei 24 mwaka 2018 bungeni jijini Dodoma.
Madeni ya TANESCO yamepanda kwa asilimia 23 kabla ya serikali ya awamu ya tano haijaingia madarakani, kutoka bilioni 738 mpaka bilioni 958. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, haya si maneno ya Ester Bulaya. Ukicheki ripoti ya CAG na imesema kabisa madeni haya hayana uwiano kati ya mali ya shirika la TANESCO pamoja na madeni. Kwa namna nyingine TANESCO imefilisika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati haya yanatokea kulikuwa na ushauri wa kamati yetu chini ya Mheshimiwa Zitto Kabwe wa mashirika ya umma na taarifa mbalimbali ya serikali. Kulikuwa na mikakati mbalimbali ambayo nchi mbalimbali inafanya kwamba ili shirika ni wakati mwafaka sasa likagawanywa yakawa mashirika mawili.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage ameungana na mamia ya waombolezaji waliojitokeza kuaga miili ya watumishi watatu wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Watumishi hao ambao ni meneja wa utafiti na miradi Martin Masalu, kaimu mkurugenzi wa tafiti Alvin Saidi Amir na kaimu mkurugenzi wa uhusiano Zakaria Kingu walifariki Jumatatu kwa ajali wakitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Dodoma kikazi.
Mimi kama nyie wajane, msiba huu ni wangu. Mimi ndio mwenye dhamana, hawa ndio walikuwa wasaidizi wangu. Namshukuru Mungu nimeweza kufika niwalilie rafiki zangu hao. Mimi sikuwa bosi wao, walikuwa ni warafiki zangu, tuliitana marafiki, na ndivyo ninavyofanya kazi zangu mimi. I do consult, I don't direct. Wote mmoja mmoja walikuwa rafiki zangu, na wale wanaofuatilia kazi zangu, hata ungechukua hotuba yangu ya budget, naweza kukuonyesha kwamba Zakaria amechangia nini, naweza kukuonyesha Martin amechangia nini, mmoja baada ya mwingine.
Jeshi la polisi nchini limesema bado tatizo la ajali nyingi nchini ni mwendokasi, hivyo wameongeza nguvu zaidi ya kudhibiti changamoto hiyo kwa njia ya tochi zilizopo barabarani bila kujali ni aina ipi ya gari wala wadhifa wa mtu analoliendesha. Akifunga mafunzo ya wiki mbili kwa madereva 40 wa mabasi ya mikoani, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Fortunatus Muslim anasema.
Madereva hawajali alama za barabarani, hawajali michoro iliyoko barabarani, wanakwenda kwa mwendo kasi na kusababisha ajali ambazo zingine huwa ni mbaya, zinapoteza maisha ya watu wengi pamoja na majeruhi. Kwa hiyo mwendo kasi ni tatizo, na hili tunaendelea kupambana nalo kwa tochi zetu zilizoko barabarani, na sasa hivi wenzetu wa Sumatra pia tumefunga vidhibiti mwendo, kwa maana vifaa vya kufuatilia mwenendo au mwendo wa mabasi.
Na katika michezo na burudani tunaarifiwa kuwa kampuni ya SportPesa imeikabidhi klabu ya Simba kitita cha shilingi milioni 100 kama motisha baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Mkurugenzi wa utawala na udhibiti wa SportPesa Tanzania Tarimba Abasi alisema fedha hiyo ni ahadi ambayo kampuni hiyo iliahidi kwa timu ambazo zinadhaminiwa na kampuni hiyo itakayotwaa ubingwa.
Kuweza kutimiza ahadi yake kati yetu na Simba Sports Club, makubaliano ya kuweza kuwa main sponsors wa Simba, tuliambizana na tukaandika katika maandishi kwamba endapo Simba Sports itafanikiwa kuweza kushinda mataji hasa hili la Premier League ya Tanzania, basi SportPesa itatoa zawadi ya shilingi milioni 100 kwao.
Na hapo ndiyo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.